Karibu tena mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Afya Tips. Leo mada mezani ni kuhusu maisha bila madawa ya kulevya, na lengo kuu ni kuelimisha jamii kuhusu madhara ya madawa ya kulevya na kuhamasisha watu hasa vijana kuchagua maisha salama yenye afya bila utegemezi wa kemikali hatarishi. Na leo tuna kauli mbiu inayosema chagua kuishi salama, sema hapana kwa madawa ya kulevya. Kumekuwa na wimbi kubwa sana kwa nyakati hizi, vijana wadogo, vijana wa kati, kuwa na matumizi yaliyokithiri sana ya dawa za kulevya. Na kumekuwa na sababu mbalimbali sana ambazo vijana wamekuwa nazo au wimbi la watu wamekuwa nazo ambao wanatumia dawa za kulevya. Unaweza ukasikiliza sababu zao, wakati mwingine ukaona ni sababu labda za msingi sana ambazo zinapelekea wao kutumia madawa ya kulevya. Lakini siku hii ya leo tutaelimishana na tutaeleweshana namna nzuri ya kuishi bila kutumia madawa ya kulevya na kuona kabisa ni jambo ambalo linawezekana. Kwanza kabisa, dawa za kulevya ni vitu au ni kemikali zinazobadilisha hali ya akili, hisia au mwili, na zinaweza kusababisha utegemezi, na kwa asilimia kubwa sana zinasababisha utegemezi, ambapo kwa Kiingereza tunasema addiction, na inakuwa na madhara kwa afya na maisha ya mtu. Na kuna aina mbalimbali za dawa za kulevya. Kuna bangi, mirungi, heroin, cocaine, pombe kupita kiasi, sigara ambayo ndani yake ina nicotine, dawa za hospitali zinazotumika vibaya. Na ni kwa nini sasa basi watu wanaanza kutumia madawa ya kulevya? Sababu kubwa kabisa moja ni kushawishiwa na marafiki. Vijana wengi wa umri mdogo wanajiingiza katika wimbi la kutumia madawa ya kulevya kwa sababu ya ushawishi ya aina ya marafiki ambayo wapo nayo. Lakini pia muda mwingine ni msongo wa mawazo. Unakuta mtu ana stress, eza matatizo ya kifamilia, matatizo ya kiuchumi, matatizo ya kimahusiano yanampelekea kuwa na msongo uliokithiri wa mawazo, na inapelekea kutumia ye madawa kulevya akijua kwamba anapunguza hali yake ya msongo au hali yake mbaya aliyokuwa nayo. Lakini pia sababu nyingine ni kukosa elimu na shughuli mbadala. Muda mwingine mtu anakosa elimu kuhusiana na madhara ya madawa ya kulevya, au pengine pia mtu anakosa shughuli za kujishughulisha, hivyo anajikuta yupo katika wimbi la utumiaji wa madawa ya kulevya. Lakini pia sababu nyingine ya muhimu zaidi ambayo inawakuta vijana ni kutokuridhika na maisha au kutafuta furaha ya muda. Unakuta mtu maisha anayoishi hariziki nayo. Au unakuta anatafuta furaha yake kwa kutumia madawa ya kulevya. Anaona akitumia madawa ya kulevya anakuwa na furaha zaidi, ambapo kidogo kidogo akitumia inampelekea yeye kuwa addiction. Madhara hayo, madawa haya ya kulevya yanasababisha madhara makubwa sana kwa mtumiaji. Moja, katika afya yake, katika ini, moyo, figo, ubongo, muda mwingine mapafu yanaharibika sana kutokana na utumiaji wa madawa haya ya kulevya. Lakini pia katika akili, muda mwingine inaweza ikasaidia mtu akachanganyikiwa au akawa na sonona au akawa na msongo mkubwa sana wa mawazo.
Lakini pia ina madhara kijamii kwa sababu mtu anayetumia madawa ya kulevya kupindukia anakuwa muda mwingine ni mhalifu, mwizi mwizi, asiyeaminika, asiyeweza kufanya kazi zake kwa uweledi. Lakini pia katika familia kunaweza kuwa na migogoro isiyoisha, kwa sababu tu ya hali yake ya kutumia madawa ya kulevya. Muda mwingine anaweza akapoteza ajira yake kutokana na utumiaji wake wa madawa ya kulevya, kwa sababu hamna mtu anaweza kumwamini mtu anayetumia madawa ya kulevya akamwajiri na akaona kwamba anaweza kufanya kazi yake kwa ufanisi. Lakini pia madhara mengine katika hali ya kiuchumi, inasababisha umaskini wa haraka, utegemezi kwa wengine. Unakuta mtu anatumia madawa ya kulevya, hafanyi kazi, muda mwingi amelewa, akili yake imeshakuwa imechanganyikiwa. Hivyo katika hali ya kujituma inakuwa ni changamoto. Kwa hiyo kama hataweza kujituma, inapelekea hali ya umaskini na pia kuleta utegemezi kwa watu ambao wanatumia madawa kulevya. Lakini muda mwingine kama ana familia, anasababisha ile familia inakuwa katika hali ngumu na kupeleka utegemezi au kuwa labda na watoto wa mitaani. Muda mwingine watoto wanashindwa kwenda shule, Familia inaishi katika hali ngumu, ni kwa sababu tu ya madhara ya madawa ya kulevya. Kwa ujumla inaweza ikaleta vifo vya ghafla, kutokana na namna mwenendo mzima wa maisha ya mtumiaji wa madawa ya kulevya inavyokuwa, kwa sababu kama atakuwa ameshakuwa addict, yani amekuwa akitumia madawa ya kulevya kwa muda mrefu, inaweza ikadhoofisha afya yake, kwa sababu anaweza akawa hawezi kula kwa vizuri, lakini pia ikamsababishia labda kuwa anapata majeraha ya mara kwa mara, hivyo inaweza kuleta vifo vya ghafla. Ipo njia au zipo njia ambazo mtu anaweza akajikinga. Cha kwanza kabisa, sema hapana kwa marafiki wabaya. Ukiwa na marafiki ukaona marafiki wako hao mienendo yao sio mizuri, sio mbaya ukawaepuka. Sio mbaya ukajitenga nao hao marafiki zako, ili uweze kulinda usalama wako wa afya, akili, lakini na hata mwili. Na ikiona kabisa umekosa labda kazi za kujishughulisha ambapo inakufanya uwe idle na kwenda kutumia madawa ya kulevya, kuna vitu vingi sana vya kujihusisha. Unaweza kujihusisha na michezo, sanaa, kusoma au ukafanya kazi zako za halali. Hata kama ukiwa unatembeza nguo, Unafanya biashara zako ambazo zinakuweka busy. Hiyo ni moja ya njia ambayo itakusaidia wewe kuepukana na madawa ya kulevya. Lakini pia njia nyingine ambayo itakaye kufanya wewe ujikinge au ujiepushe kutumia madawa ya kulevya, vijana wengi wana hali ya kutamani hali fulani ya maisha ambayo ina muda mwingine inawapelekea msongo, na huo msongo unawapelekea kutumia madawa ya kulevya. Usitamani maisha ya juu wakati muda huo ndio umeanza kujitafuta. Maisha ni hatua na maisha yanaenda kwa taratibu taratibu kutokana na shughuli ambayo unaifanya. Kwa hiyo tuepuke ile tamaa ya vitu vikubwa sana ambapo vinatuingiza katika msongo, na huo msongo unaweza ukatuingiza katika hali ya kutumia madawa ya kulevya. Turidhike kwa kile ambacho tulicho nacho, tukiamini kwa hatua ambayo tunapiga Tunaweza tukafanikiwa kwa kufikia lengo lile ambalo tunalitarajia. Lakini pia tuwe karibu na wazazi, tuwe karibu na viongozi wa dini ambao watakuwa wakitupa mahusia mbalimbali na kutufanya sisi kuwa karibu zaidi na kujifunza pia mambo ya Mungu. Na ikitokea kama tayari umeshaanza kutumia, usikate tamaa na ukahisi labda umepotea. Muda mwingine unaweza ukakata tamaa kutokana na jamii inavyokuchukulia, lakini usikate tamaa. Wewe mwenyewe binafsi unatakiwa useme hapana kwa madawa ya kulevya, lakini utafute msaada katika vituo vya tiba vya uraibu, ambapo huko unaweza kupata elimu zaidi ya namna gani ambavyo unaweza kutoka katika hali yako ya uraibu. Lakini pia ungana na watu wanaotaka kubadilika. Uwe mtu ambaye unahitaji kubadilika. Maana muda mwingine unakuta mtu ameingia katika wimbi la kutumia madawa ya kulevya. Jamii yake inahitaji yeye abadilike, lakini yeye binafsi hahitaji kubadilika. Kwa hiyo unaungana na watu wanaotaka kubadilika, lakini pia ukiwa na lengo moja la wewe kwamba unahitaji kubadilika. Jiamini kuwa unaweza kuacha na kuanza upya. Ujiamini kabisa unaweza kuishi bila madawa ya kulevya, lakini pia unaweza kuacha kabisa na ukaanza upya ukiwa mwenye afya nzuri. Kinachowarudisha nyuma watu wengi, anaamini kwamba hawezi kuishi bila madawa ya kulevya, au anaamini kwamba nikiacha itakuwaje. Maana muda mwingine mtu mwingine anakosa kujiamini akiwa katika hali ya madawa ya kulevya, akiwa ametumia, hali yake ya kujiamini inakuwa juu zaidi. Lakini pale ambapo anakuwa hajatumia madawa ya kulevya, hali yake ya kujiamini inakuwa iko chini zaidi. Kwa hiyo unatakiwa ujue ujiamini cha kwanza, lakini pia uweze kujua kwamba una uwezo wa kuacha. Na mwisho kabisa, dawa za kulevya si suluhisho, ni uharibifu. Pale ambapo unakuwa una matatizo yako, eza ya kifamilia, eza ya kimsongo, usije ukafikiria kabisa kama dawa za kulevya ni suluhisho. Linaharibu. Na unaposema hapana, unalinda afya yako, ndoto zako, familia yako na heshima yako. Na kwa pamoja tuungane kujenga jamii inayochagua maisha salama bila utegemezi wa kemikali. Kijana mwerevu hujua hatari kabla ya kuingia. Ukombozi wa kweli huanza na uamuzi wako. Kwa hiyo nikutie tu moyo kijana, baba, mtu yoyote yule ambaye eza ameshaingia katika wimbi la utumiaji wa madawa ya kulevya au yupo tu katika harakati za kujaribu jaribu kutumia madawa ya kulevya, hasijaribu, na kama ameshakwisha kujaribu anaweza kusema hapana na anaweza kuanza upya. Ni watie moyo tu wapenzi watazamaji wa kipindi hichi cha afya kwamba swala la kuacha madawa ya kulevya linawezekana. Swala la kuishi bila madawa ya kulevya linawezekana. Ni uchaguzi wako tu kuishi salama na kusema hapana kwa dawa za kulevya na kuyaona madhara ya madawa ya kulevya kwa upana wake zaidi na kufikiria watu wengine kuliko ukijifikiria wewe. Kwa sababu ukiweza kufikiria watu wengine Itakufanya wewe usiweze kutumia madawa ya kulevya, lakini ukijifikiria wewe peke yako itakupelekea wewe katika utumiaji wa madawa ya kulevya.